Samueli wa kwanza 18:10 inasemaje?
Samueli wa kwanza 18:10. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka pa Mungu ikamjilia sauti kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba.
Tulia kidogo, anza tena.
Ikawa siku ya pili yake,
Ikawa siku ya pili yake,
roho mbaya
roho lakini mbaya, roho lakini mbaya kutoka kwa Mungu.
kutoka pa Mungu ikamjilia sauti kwa nguvu,
Ikamjilia. Hey.
naye akatabiri ndani ya nyumba.
Akawa ni mwenye kutabiri. Kwa hivyo angalia, tunapata kwamba kuna Roho Mtakatifu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuna roho mbaya kutoka vile vile. Kwa nini anakuwa ni mbaya? Kwa sababu yeye roho zote ni mali ya Mwenyezi Mungu, lakini akawa amedumu katika kuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, amedumu katika kwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali hiyo anakuwa ni roho mbaya, na hili linabainika pia katika Marko 3:11.
Marko 3:11 nasema, na pepo wachafu kila walipomwona,
Na pepo wachafu. Neno pepo maana yake ni jini. Kwa nini kuitwa pepo? Kwa sababu ya maumbile yake, ameumbwa kutokamana na upepo wenye joto, ule moto, joto lile ndio ameumbwa nao jini. Na pepo wachafu na majini wachafu wenye roho chafu.
Kila walipomwona
Kila walipomuona Nabii Isa, Yesu mwana wa Mariam,
walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Walikiwa na itikadi kwamba Isa ni Ibnullah, Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu, itikadi ambayo inatokana na roho chafu, inatokana na mapepo wachafu, itikadi ambayo sote inatakiwa tuepukane nayo.
Narudia 3:11. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Akawakataza sana.
Akawakataza sana wasimudhihirishe.
Akawakataza. Kwa nini kukataza? Kwa sababu ni itikadi ambayo siyo safi, itikadi ambayo siyo sahihi. Na ndiyo ndugu mtazamaji, tulikuwa tunahoji kwamba je, roho ni nini? Tukasema kwa ushahidi kwamba roho ni nafsi iliyo hai. Mosi. Pili, tukasema kwamba swala la roho hatukupewa ilmu. Mwanadamu tangu zama za Nabii Adam alayhi salam mpaka leo, mitume walipoulizwa maswali haya, haya ndio majibu yao. Nasi hatukupewa ilmu ila kidogo, na ni vitu visivyohusika na roho.